Moja ama nyingine, klabu yetu imeingia hatua inayofuata. Ushindi wa goli 2 dhidi ya Cosmo, ushindi wa goli 2 zilizofungwa na Buba. Ni mwanzo mzuri, ni ishara nzuri kwa mchezaji kama Buba. Sio rahisi mchezaji kwa mechi ya kwanza kuanza kwa kufunga goli 2, lakini pia sio rahisi kumpima mchezaji, kumpa ubora mchezaji kwenye mechi kama ya Cosmo. Kwa hiyo niwaambie wanahabari, mchezaji wetu ni mzuri, lakini bado tutashindwa kumtathmini moja kwa moja kupitia mechi dhidi ya Cosmo. Cosmo jana namsikiza mtangazaji anatoa historia ambayo mimi binafsi sikuwahi kuijua. Anasema ligi ya Tanzania imeanzishwa 1965.
Ligi ya Tanzania 1900
65. Cosmo ni timu ya pili kuchukua ubingwa wa ligi kuu. Kwa hiyo haikuwa timu ya kubeza, lakini Cosmo imevurugika, Cosmo imegawanyika, Cosmo imesambaratika. Jana ameenda kuchukua goli 2. Kilichoniuma mimi ni kuona wachezaji wa Yanga, technical staff ya Yanga mbele ya mashabiki wao, sisi tunakwenda kumfunga Cosmo goli 2.
Kilichokuuma
ni kwenda kumfunga Cosmo goli 2. Lakini jambo ambalo limeniumiza zaidi ni kuona baadhi ya mashabiki wengi wa Yanga wanafurahishwa kwa ushindi wa goli 2 dhidi ya Cosmo.
Yaani majirani wenu walishinda 3.
Ushindi ule waliohitajika kufurahia zaidi walikuwa labda Coastal Union na Mungo FC. Lakini sisi kama Yanga, kwa namna kikosi chetu kilivyo, bajeti yetu ilivyo, ubora wa wachezaji wetu ulivyo, sio rahisi kushangilia ushindi kama ule.
Si rahisi
kushangilia ushindi kama ule. Na hapa niseme wazi, bado wachezaji wana deni na sisi mashabiki. Jana tumechezesha wachezaji ambao wametoka kucheza CAF Champions League. Inawezekana tukazungumzia fatiki, lakini bado kiwango hakijaridhisha dhidi ya Cosmo. Kwa hiyo wachezaji watusikie, kocha tusikie, viongozi watusikie, tunahitaji timu yenye kujipambanua zaidi kuliko jana.
Tunahitaji
timu yenye kushambulia zaidi kuliko jana. Nimeangalia second half, timu kama ya Yanga nimelia sana. Dakika 45 za mwisho timu inashindwa kutengeneza nafasi.
Pengine usimsifu mpinzani uliokutana naye.
Msifu na mtu anayekukimbiza.